اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Arrakizatu alkhamisa, nguzo ya tano katika nguzo za kuwalea watoto malezi mazuri, ikhtiyaru alasma'i at-tayyiba, mzazi amchagulie mtoto majina mazuri. Mzazi ajitahidi anapopanga watoto wake awapange majina yaliyokuwa mazuri. Famin al-umuri allati tu'inu ala tarbiyati al-abna at-tarbiyata as-saliha, katika mambo ambayo yanasaidia kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri, an yakhtara alwalidani liauladihima alasmaa alhasanata at-tayyiba, ni wazazi wawili kuwachagulia watoto wao majina yaliyokuwa mazuri. Allati turbituhum bi ta'ati llah, majina ambayo yatawafunganisha watoto hawa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna jina ambalo kumpanga mtoto inakuwa sababu ya mtoto kumtii Allah. Sawa? Ka an yusamma Abdullah, mfano mwite mtoto wako Abdullah. Sawa? Wa Abdurrahman, vile vile mwite mtoto wako Abdurrahman. Wa Muhammadan, vile vile mwite mtoto wako Muhammad. Wa Salihan, vile vile mwite mtoto wako Salih. Wa nahwa hadhihi al-asma'i al-hasana, na mfano wa majina haya yaliokuwa mazuri, allati tudhakiruhu biirtibatihi bisalahi walibada wa bima yuhmadu alayhi ka Ahmad, majina ambayo yatamkumbusha mtoto yule mafungamano yake yeye na jambo la kuongoka na kufanya ibada. Sawa? Fayakunu fi dhalika ta'thirun alayhi ghaliba, kwa hiyo hilo jina likawa athari iliyokuwa likawa athari kwake mara nyingi, mara nyingi sana, si wote, mara nyingi sana mtoto huwa anaathirika na jina lake mara nyingi, japo sio wote. Mtoto anaweza kuwa na jina lizuri lakini matendo yanakuwa mabaya, lakini mara nyingi sana mtoto huwa anafuata jina mara nyingi. Sawa? Kwa kama qila, kama kuna msemo unasemwa likulli rajulin min ismihi nasibun, kila mtu yuko na fungo katika jina lake. Kwa hiyo kama Jacob Mateso, huenda ukawa na fungo katika Mateso. Sawa? Au unaitwa Majuto. Hili jina lako huenda ukawa na fungo katika jina lako. Huu ni msemo ambao unasema likulli rajulin min ismihi nasibun, kila mtu huwa na fungo katika jina lake. Sawa? Wasaha an nabii alayhi salatu wasalam annahu qala, na vile vile ikathibiti kwa mtume alayhi salatu wasalam kwa amesema, inna habba asma'ikum ila Allah Abdullah wa Abdurrahman, hakika majina ambayo Allah anayapenda zaidi ni Abdullah na Abdurrahman. Haya ni majina ambayo Allah anayapenda. Wa min almunasab an yubayyina alwalidu liwaladihi ma'na ismihi, na vile vile mzazi ajitahidi kumbainishia mtoto wake maana ya jina lake. Sawa? Wa wajha kauni hadha alismi mahbuban lillahi azza wa jalla, vile vile amwambie namna gani jina lake hili, kwa nini Allah analipenda. Sawa? Famathalan in kana ismuhu Abdullah, mfano kama mtoto jina lake Abdullah. Sawa? Taqulu lahu, wewe mzazi mwambie mtoto wako, anta abdun lillah, wewe ni mja wa Allah, alladhi khalaqaka wa awjadaka, Allah ambaye kakuumba wewe, wa an'ama alayka bihadhihi an-ni'am al-kathira, Allah ambaye kakuneemesha wewe hizi neema nyingi. Kumbainishie mtoto wako jina au maana ya jina lake. Wewe jina lako Abdullah, maana yake ni mja wa Allah. Tambua kuwa Allah ndo kakuumba wewe, Allah ndo kakupa hizi neema zote, kakupa pumzi na mengine. Kwa hiyo muabudu Allah peke yake, sawa? Au mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wallati tastalzimu minka an takuna shakiran wa muti'an lahu, kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hizi neema ambazo hakuneemesha wewe, basi inafaa wewe kuweza kufanya nini? Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Kwa unambainishia mtoto wako maana ya jina lake, sawa? Maana ya jina lake. Wa in kana ismuhu mutabiqan lismi nabii min al-anbiya alayhi salam, na vile vile jina lake ikiwa linaambatana na jina la mtume yeyote katika mitume wa Allah, au sahabiyin, au jina lake likawa linaambatana na jina la sahaba min as-sahabati al-kiram, miongoni mwa masahaba watukufu radhiyallahu anhum.
Famin almufidi an tukarrira alayhi qiswata hadha an-nabi au as-sahabi wa ghayrihi min al-a'lam. Kwa inatakikana mzazi ajitahidi sana katika jambo hilo kukariri kisa cha huyu mtume na huyu sahaba au na wengine katika waja wema. Kwa mzazi ajitahidi, kama mfano mtoto wake ana jina la mtume, ampe kisa cha mtume huyu, huyu mtume alikuwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Au kama mtoto wake yuko na jina la sahabi, amwambie huyu sahaba alikuwa kadha, tabia yake ilikuwa ni hii na hii na hii na hii. Au katika waja wema vile vile amwambie huyu, ili jina lako linaambatana jina la mja mwema alikuwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa mzazi anambainishia mtoto wake nini jina lake. Kwa katika jambo la kuwalea watoto malezi mazuri ni hilo. Mzazi ajitahidi sana kumpa mtoto wake majina yaliyokuwa mazuri. Watuberiza lahu minha almahamida wa makarim al-umur liyajtahida fi tahalli biha, na vile vile amwekee wazi yaliyokuwa mazuri katika bimana ambayo anaambatana nayo majina, ili ajitahidi mtoto ule kupambika na mazuri hayo. Sawa. Watashabuhi bisahibi hadha alism, ili yule mtoto ajitahidi kujifananisha na mwenye jina lile. Sawa. Wa hakadha yusna'u fi baqiyati alasma'i at-tayyiba, na vile vile katika majina yote mazuri yanayobaki hiyo hivyo hivyo mzazi ambainishie mtoto uzuri wale majina. Sawa, ili mtoto ajikute amejipamba. Mfano ikiwa kama mzazi au mtoto ana jina la mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mbainishie wewe hilo jina lako ni la mtume wetu. Kwa ukifanya mambo yaliyokuwa mabaya, uone kama unakuwa umempatisha aibu mtume wetu. Na mambo mengine, yani majina yote unambainishia mtoto wako. Tayib, kwa tujiepushe mbali na kuwapa watoto majina mabaya. Usimpe mtoto wako sijui Mateso, sijui Majuto, sijui nani. Hiyo ni sababu ya mtoto mara nyingi sana kuathirika na jina lake. Wayaltahiqu bihadhihi arrakiza takniyatu alabna bikuna au bikuna tayyibatin min as-sighar. Na hili ni jambo ambalo watu wengi wameghafilika kwalo. Wazazi kuwapa kunia watoto wangali wadogo. Kunia ni kumita mtoto abu fulani. Kama isiwi kama ule mmoja katika masufi, sijui ni sufi sijui ni nani, anakwambia hawa masalafi utawakuta wenyewe ni abu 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 fulani. Ya akhi, ni sunna. Ngoja hivi vitoto vikuta wako hao masalafi. Kwa sababu ndio wanafuata salafi. Si ndio? Kumpa mtoto wako jina la baba fulani ni sunna, hata kama angali mtoto mdogo. Kumwita mtoto wako baba fulani. Ndio hapa Sheikh anataja anasema vile vile kuwapa watoto kunya zilizokuwa nzuri bado wangali watoto. Mithlu, mfano unamwita mtoto wako Abu Abdullah. Ndio hapa anasema mithlu Abi Abdullah. Unamwita mtoto wako Abu Abdullah angali mtoto mdogo. Au Abi Abdurrahman, au kumwita mtoto wako Abu Abdurrahman wa nahwihima, na mfano wa majina hayo. Litajri alaihim hadhihi alkuna at-tayyiba, ili hizi kunya zilizokuwa nzuri zipite kwao, yani wawe nazo wakuwe nazo kunya kama hizi. Wa fihi ta'zizun li shakhsiyati al-abna, jambo hilo ni kutukuza utu wa watoto. Mtoto angali mdogo na baba fulani, angali mdogo, ni kutukuza utu wao. Walialla tasbiqu ilayhim al-alqabu sayyi'a wadhamima, ili baadaye wasije wakapewa majina mabaya. Kama kisi watoto wanapananaga majina mjini. Unasijui mtoto kiju Kilumbu, ati jina la nani la mjini. Eti ule atumzoe katika ile ana jina lake la mjini. Ndio jina la maajabu Sheikh. طيب, kumpe jina lilokuwa nzuri mtoto. Wayutabaru hadha min at-tafaul al-hasan bi an ya'isha hadha at-tiflu hatta yurzaqa bi dhurriyya. Kwa hiyo inakuwa at-tafaul. At-tafaul maana yake nini? At-tafaul maana yake Ni mtu kutaraji yaliyokuwa mazuri, ndio maana ya atafaul. Mfano wanasema atafaul, unaposema huwa daimu tafauli bimaana daimu linshirah man yara kulla shay'in jamil, ni yule mtu ambaye anaona kuwa kila kitu ni kizuri. Sawa? Kinyume chake ni nini? Atashaumu. Atashaumu ni mtu kuona kila kitu ni kibaya, akiona kitu patatokea jambo libaya. Lakini atafaul ni kuona kama kila kitu ni kizuri. Mfano huwa ayataqida al-insanu anna kulla shay'in fi dunya ala ma yuramu wa inna al-khayra aqwa min ash-sharri. Atafaulu ni mtu kuona au kuitakidi kuwa hapa duniani, katika maisha ya duniani kila kitu ni kizuri. Sawa? Na anaona kuwa khairi ndio ina nguvu kuliko shari. Sasa hapa aliposema Sheikh bi an yaisha hadha tiflu hatta yarzuqa aw wa yu'tabaru hadha min at-tafaul al-hasan bi an yaisha hadha tiflu hatta yurzaqa bidhurriya, kumpa mtoto wako jina la baba fulani au mama fulani ni ule inamfanya mtoto aishi anatarajia tu mazuri kwa mimi nitakuaga, Allah nipe mtoto niwe baba fulani. Sawa? Mfano kama nimejitaka Abu Muhsin kabla hata sijawaza kama nitauaga, na Allah kaniruzuku mtoto akamwita Muhsin. Unaona? Mfano Abu Aziz hana mtoto, lakini Allah kampa, Allah atakuja kumpa baadaye mtoto, uenda kamwita Aziz. Sawa? Na hili jambo limethibiti, lakini unakutana baadhi ya watu wanapinga hili jambo, si kwa sababu ya elimu wala nini, kwa sababu tu yeye hataki masalafi. Kwa hawa abu fulani wa umu fulani hawa wana vituko, kumbe wana kituko. Inshallah acha tulete baadhi ya adilla ambazo zimekuja zinathibitisha hili jambo. Sawa? Na kunia si lazima iwe jina la mtu. Unaweza kumwita mtoto wako Abu Turab, kama jinsi Ali alimuita, Mtume alimuita Ali Abu Turab. Sawa? Vile vile kunia si lazima unasibishe kwa watoto wako. Mfano Abu Bakr alikuwa jake Abu Bakrin na alikuwa na mtoto jake Bakri. Sawa? Tayib. Tazama an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kannahu Aba Abdurrahman wa lam yulad lahu. Mtume alayhi salatu wasalam kampa Abdullah ibn Mas'ud kuna ya Abu Abdurrahman na alikuwa na mtoto. Kwa hivyo unasikia wanamuita Ibn Mas'ud Abu Abdurrahman, alikuwa na mtoto chake Abdurrahman. Mtume ndo kampa hiyo kunia nani? Ibn Mas'ud. Sawa? Tayib. Vile vile an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi khuluqa. Mtume alikuwa na tabia nzuri kuliko watu wengine wote. Mtume alayhi salatu wasalam. Wa kana li akhun yuqalu lahu Abu Umair, anasema nilikuwa na ndugu yangu ambaye mtume alimpaka kunia ya Abu Umair. Sawa? Ahsibuhu Fatima, huyo ndugu yangu kipindi hicho ndo alikuwa anaacha ziwa. Anaacha ziwa. Qal fakana idha jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faraahu qal, mtume alikuwa akija kuona Anas au kwa mamake Anas, anamuona yule mdogo wake Anas kipindi hicho ndo anatoka kwenye ziwa, anamwambia Aba Umair, ewe baba Umair, ma faala an-Nughair. An-Nughair ilikuwa ni kandege kadogo, kama kalikuwa kalipatwa na matatizo kandege kama mtoto, ule mtoto akawa analia, mtume anamfuata anamwambia ya Aba Umair, ndege yako ilipatwa na nini? Anamuita kwa jina la baba fulani au baba Umair na hajapata mtoto. طيب. والحديث بوب عليه البخاري رحمه الله تعالى بقوله باب الكنية للصبي. Na Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala kwenye sahihi yake akaweka mlango ambao unasema mlango ambao unazungumzia kumpa kunia mtoto mdogo, bebe, sasa mtoto mdogo, wa qabla an yulada lirrajul, na kumpa kunia mtu kabla hata hajafanya nini, hajazaa. Sawa.
Waqala an-Nawawi rahimahullah, vile vile Imam Nawawi akasema wa fi hadha alhadith, katika hadithi hii fawaidu kathiratun jidda, kuna faida nyingi sana. Minha, miongoni mwa faida zake, jawazu takniyati man lam yulad lahu, kujuzisha kumpa kunia yule mtu ambaye hajapata nini mtoto, sawa. Wa takniyatu atifli, na kumpa kunia mtoto mdogo, kumpa kunia, wa annahu laysa kadhiba, na kuwa hilo jambo sio uongo. Bimaana ukimuita mtoto mdogo baba fulani, haujasema uongo. Imamu Nawawi rahimahullah akazungumza kwa ndo faida za hii hadithi, kujuzisha kumpa kunia yule mtu ambaye hajakuwa na mtoto na kumpa kunia mtu au mtoto mdogo, na kwa jambo hilo sio uongo. Kumuita abu fulani, baba fulani, haujasema uongo, sawa. Vile vile katika al-mawsu'atu al-fiqhiyya wakasema qala al-ulama, wamesema wanawazuoni, kanu yakununa as-sabiyya tafaulan bi annahu sayaishu hatta yulada lahu walilamni min at-talqib. Vile vile wanasema wanawazuoni walikuwa wanampa mtoto mdogo kunia kwa kumtarajia mazuri kuwa ataishi mpaka afanye nini, azae, na kumwaminisha bimaana na kumsalimisha kutokamana na majina mabaya, asije akapewa majina mabaya mjini, sawa. Qala Ibn Abidin, vile vile Ibn Abidin rahimahullah akasema walau kana ibnahu saghira bi Abi Bakr wa ghayrihi karihahu ba'dhum wa 'amatuhum la yakrahu li'anna an-nasa yuriduna bihi at-tafaul. Na lau kama mzazi atampa mtoto wake mdogo kunia, mfano Abu Bakari na mengine makunia, baadhi ya watu wamechukia jambo hilo, na wengine ambao ni wengi zaidi wakaona kuwa jambo hilo sio chukizo, kwa sababu watu wanataka jambo hili atafaul, yani kumuonesha mtoto wao kuwa huenda Allah akamjalia akaishi akakuwa na akazaa. Kwa hili jambo la kumpa mtoto kunia ni jambo ambalo limethibiti katika sunna. Vile vile Mtume kampa kunia mama yetu Aisha, nani? Ummu Abdullah. Alikuwa na mtoto chake Abdullah, lakini akampa kunia ya Ummu Abdullah. Kwa wapeni watoto wenu kunia insha Allah. Arrakizatu sadisa, nguzo ya sita katika nguzo za kuwalea watoto malezi mazuri, al-adlu baina al-abna, mzazi ajitahidi kuwa mwadilifu baina ya watoto. Sawa, itakuwa na watoto wako wa mama tofauti, kuwa mwadilifu baina yao. Hata kama patakuwa mtoto unayempenda zaidi kuliko wengine, kuwa mwadilifu baina yao. Hata kama huyo mke mmoja ushakampa talaka, Sheikh, una mwingine, kuwa mwadilifu kwa ule mtoto wako ambaye yuko na ule mke. Kile ambacho utawapa hao watoto ambao mama yao unaishi nao leo, vile vile wale watoto ambao mama yao shampa talaka, wafanyie kile kile ambacho uliwafanyia hao. Fataharri al-adli baina al-abna'i wal-bu'du min al-jawri wal-hayf wadh-dhulmi. Mzazi kukusudia kuwa mwadilifu baina ya watoto na kujiweka mbali na dhulma. Al-jawr wal-hayf wadh-dhulm ni maana moja. Yu'tabaru min ahammi ar-rakaiz al-mu'athirati fi tarbiyatihim. Jambo hili inazingatiwa kwani katika nguzo muhimu zenye kuathiri katika malezi ya watoto. Mzazi akiwa ni mwadilifu baina ya watoto wake, hii ni nguzo kubwa ambayo inawaathiri wale watoto katika malezi yao. Fa inna al-aba idha lam ya'dil baina abnaihi awjada dhalika bainahum al-adawata wat-tahasuda wat-tabaghud. Ikiwa kama mzazi hatokuwa mwadilifu baina ya watoto, matokeo ni nini? Mzazi atajikuta anaingiza baina ya watoto wake uadui na husda na chuki. Mfano, ukiwa unampendelea mtoto mmoja, wengine watampenda? Hapana. Ukiwapendelea watoto wa mzazi mmoja, wazazi wengine watapenda ile jambo? Hapana. Bimana mzazi kama si mwadilifu kwa watoto wake, ni sababu ya watoto kuchukiana, ni sababu ya watoto kuwa maadui. Kwa nini yule anapendelea watoto wa yule mama? Kwa nini yule anapendelea mtoto huyu na huyu? Sisi si watoto wake. Kwa yule ana kitu gani ambacho anamfanyia mzazi wetu kuliko sisi? Kwa anajikuta huyo mzazi analeta uadui baina ya watoto.
Sawa. Wa fil muqabil idha harisu ala al-adli bainahum, na kinyume chake sasa, ikiwa kama mzazi atapupia jambo la kuwa na uadilifu baina yao, kana dhalika min a'zam asbabi tawaddihim wa mahabbatihim wa birrihim lahu, hiyo itakuwa ni sababu ya watoto wale kupendana na kumtendea wema mzazi wao. Ikiwa kama ule mzazi atakuwa ni mwadilifu kwa watoto wake, ni sababu ya watoto wale kupendana, hata kama mama atakuwa ni tofauti. Na vile vile ni sababu ya watoto wale kumtendea wema mzazi. Waqad jaa fi sahihi al-Bukhari an an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma anna abahu nahalahu arda. Imesihi au imekuja katika sahihi Bukhari kuwa An-Nu'man ibn Bashir, An-Nu'man ni sahaba, Al-Bashir ni Bashir ni sahaba, na alikuwa na mtoto anaitwa An-Nu'man, wote ni masahaba. Kwa imethibiti kuwa Nu'man ibn Bashir siku moja baba yake alimzawadia ardhi. Watoto wake wote wako hai, akakamata akamzawadia Nu'man ardhi. Kama kisha unaweza kuwa na parcela mbili tatu au moja, katika watoto wako akamchagua mmoja, njoo hii ardhi naikupa wewe ni yako, wengine hawakuwapa. Wa anna walidatahu talabat min abihi an yushhida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala dhalika, lakini mama yake sasa ya nani, ya Nu'man, akamwomba mume wake waweze kumfanya mtume kuwa shahidi wa ardhi hiyo. Hivi ulimpa mtoto wangu ardhi hii, twende kwa mtume ndo awe shahidi wa hilo. Falamma ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu, walipomwendea mtume alayhi salatu wasalam, mtume akamuuliza Bashir, a'taita saira waladika mithla hadha, je, watoto wako wengine uliwapa mfano wa hii shamba? Bimaana hii shamba ambayo umempa mtoto wako na watoto wengine uliwapa mfano wa hii, sawa? Faqala la, akasema hapana. Faqala alayhi salatu wasalam, mtume akasema fattaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'adilu baina auladikum, na muwe waadilifu baina ya watoto wenu. Kwa mtume alayhi salatu wasalam hakuwa shahidi katika ile shamba. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe waadilifu baina ya watoto wenu. Tayib. Wa fi riwayatin 'inda Muslimin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu, katika upokezi mwingine wa Muslim mtume alimwambia Bashir, ayasurruka an yakunu ilayka fil birri sawa, hivi halikufurahishi jambo ambalo ikiwa kama watoto wako wote watakuwa sawa katika kukutendea wema, hivyo watoto wako wote wakilingana katika jambo la kutendea wema, jambo hili halitakufurahisha? Qala bala, akasema ndiyo. Qala fala idhan, basi ndio hivyo hivyo, kama watoto wako wakiwa sawa katika jambo la kukutendea wema litakufurahisha, na wewe vile vile jitahidi uwe sawa katika jambo la kuwagawia. Sawa. Wa fi riwayatin ukhra, katika upokezi mwingine, fa ashhidu ala hadha ghairi, mtume akamwambia siwezi kuwa shahidi, nenda wapelekee watu wengine ndio wawe mashahidi wa hili jambo lako wewe. Sawa. Fa ashhid ala hadha ghairi, nenda umfanye mwingine ndio awe shahidi katika hili. Wa hadhihi alkalimatu qalaha an-nabiy alayhi salatu wasalam tahdidan lahu ay takhwifan au takhwifan lahu. Kwa maneno haya mtume ameyazungumza kumwambia usahaba wake katika jambo la kumuogopesha. Wa illa faman alladhi yatibu qalbuhu min almuslimin an yashhad ala ma hakama an-nabiy alayhi salatu wasalam bi annahu jaw. Hivi nani ambaye katika Uislamu ana moyo msafi anaweza akawa shahidi katika jambo ambalo mtume kishasema kuwa ni dhulma? Hakuna. Kwa mtume alipomwambia ili jambo mimi siwezi kuwa shahidi, nenda uwafanye wengine ndio wawe mashahidi. Bimaana mtume anamuogopesha, kwa sababu mtu yoyote katika maswahaba akishajua kuwa mtume amesema kwa hili jambo ni dhulma, hawezi akafanya nini? Akawa shahidi katika hilo. Sawa. Wa annahu la yaslu, na kwa jambo hili alifai. Wa annahu khilafu taqwa Allah, na kwa jambo hilo liko kinyume na ucha Mungu. Wa annahu khilafu al-adli, na kwa jambo hilo ni kinyume na uadilifu. Fahadha tahdhirun baligh min al-hayf wadh-dhulmi baina al-awlad. Hili ni onyo au ni tahadhari yenye ufasaha ndani yake la kukataza Dhulma na baina ya watoto. Wa bayanu lima yuwarithuhu min al-uquqi wa adami albirri, na kubainisha kuwa jambo hili mwisho wake ni wale watoto kuto kumuheshimu na kumuasi mzazi wao, au matokeo yake ni jambo la watoto kumuasi mzazi na kuto kumtendea wema mzazi. Wataqatu'i watahajuri baina al-ikhwan, na kukatiana na kuhamana baina ya wandugu. Kwa ikiwa kama mzazi hatakuwa mwadilifu baina ya watoto wake, natija ni ipi? Natija ni kuwa hawa watoto watakuwa wanamuasi mzazi au watomheshimu tena mzazi. Yule mzee fulani achana naye yule bwana, kwani sasa muona kama fulani ndio mtoto tu, sisi watoto. Vile vile kinaleta uadui baina ya watoto, watoto hawatopendana. Kwani si baba anampenda yule zaidi, basi yeye ndio mtoto wake. Ewa ndugu yetu anaumwa tukamtazame, akatazama na baba yake. Yesu ndo mtoto kwa si wote, babake ndo baba ndo anampenda kuliko si wote. Kwa jambo la mzazi kutokuwa mwadilifu baina ya watoto linamfanya mtoto awe na malezi mabovu. Lakini ikiwa kama mzazi atakuwa na uadilifu baina ya watoto wake, ni sababu ya watoto wale kupendana, watoto kumtii mzazi, watoto kuwa na upendo baina yao, kusaidiana baina yao. Na hili jambo mjitahidi, haijuzu mzazi kumpa zawadi mtoto ambaye hajawapa wengine, labda katika jambo la kuwahimiza, na pende zawadi ndogo ndogo, sio ya ardhi na mengine. Katika jambo la kuwahimiza watoto, atakayefaulu mwaka shuleni ana zawadi. Hapo watoto ikiwa kama mmoja atafeli au kumpa yuko kumpa, atasema acha mimi mwaka mwingine nijitahidi. Lakini jambo la ardhi, una ardhi yako awali, huu mtoto wangu ndo mkubwa muote, anaelekea kuoa, acha nimkabidhi hii ardhi, unampa ule mtoto mwenyewe, wengine wapi? Hii ni dhulma. Hapo na kama wadhulumu watoto wengine. Sawa? Au kuacha wasia, unasema mimi nikifariki mtoto wangu mkubwa au mtoto wangu mdogo mtampaka hichi kipande cha kubaki ndo mgao. Hii pia ni dhulma. Haijuzu kuacha wasia kwa yule mwenye kurithi. Kila ambaye atarithi katika mali yako haifai kumwachia nini? Kumweka katika wasia, eti mimi mtoto huyu mtoto wangu mtampaga hiki na hiki na hiki, vya kubaki ndio mfanye nini? Mgawe. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo inshallah leo tuishie katika hii nguzo ya sita. Katika kikao kitakachokuja inshallah tutaendelea nguzo ya saba ili kubainisha nguzo muhimu za kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri. Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Barakallahu fikum.